Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Big thanks kwa ambaye umeendelea kudropisha comment zako. I hope weekend yako itakuwa imeanza vizuri sana. Mihangaiko ya wiki nzima ya kazi tunaanza kuimaliza siku ya Ijumaa. Kiukweli ni kama mwezi mmoja na nusu kutoka Ruge ameondoka katika uso wa dunia, lakini kukumbuka kwake kumekuwa ni nafasi kubwa sana. Yaani kila binadamu kwa yule ambaye alimgusa amekuwa akimkumbuka kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuumia katika lile pengo ambalo ameliacha. Sasa Nandy kama Nandy, kiukweli anaendelea kumkumbuka Ruge kwa makubwa ambayo amefanya katika maisha yake. Na actually kama unakumbuka, baada ya msiba wa Ruge kuna story nyingi ambazo zilivuma kwamba Nandy alikuwa anaenda kutolewa mahari, anaolewa na Ruge, na nakumbuka ile speech ya Waziri wa Muungano na Mazingira Mheshimiwa January Makamba siku ile pale katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, alisema kwamba kuna jambo kubwa lilikuwa linaenda kufanyika. Ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 3, kwamba lile jambo litaenda kufanyika, wataweza kufanya jambo kubwa ambalo Ruge angelifurahia hata akiwa pale pale kitandani. Baadaye tukaja tukaona Mange akasema kwamba lilikuwa ni jambo la mahari, Nandy alikuwa anaenda kutolewa mahari rasmi, angeenda kuwa mke wa Ruge na angefunga ndoa na Ruge hata Ruge akiwa kitandani. Kwa hiyo watu wengi tuliumia, tuliumizwa na kile kitu. Unajua, unapoondokewa na mpendwa wako, maumivu makubwa sana yanakuwa katika moyo wako, yani ni kitendo ambacho hakiwezi kusimulika. Sasa siku ya leo Nandy ameweza kushare katika Insta story yake baadhi ya video clip ambazo alikuwa akijirekodi anasikiliza wimbo fulani hivi, alafu baadaye akatia maneno pale juu katika ule wimbo ambao alikuwa anasikiliza akionyesha kwamba amemkumbuka Ruge. Kiukweli imeumiza, unajua. Nandy bado hajawa sawa. Tunamuona anacheka, anafurahi, lakini kiasi kikubwa maumivu ya Ruge kwa Nandy hayatotoka leo wala kesho. Na kuna sentensi ambayo ameiandika imedhihirisha dhahiri shahiri kwamba Nandy na Ruge ni walikuwa wanaenda kuwa mke na mume, kwa sababu kuna sentensi ameiandika mke, it means kwamba Ruge alikuwa anamuita mke. Kwa hiyo imeenda kuonyesha kabisa moja kwa moja tunapata jibu kwa nini Nandy alikaa kwa wajane kile kipindi cha mazishi. Watu wengi tulikuwa tukijiuliza kwa nini Nandy amekaa kwa Zamaradi, Nandy amekaa alipokaa K Jones pamoja na Kabi, wengine wakawa wanatoa maneno yao ambao wanayajua wao, lakini Nandy anaendelea kudhihirisha. Kwa mara ya kwanza aliposti ile video ya Ruge anacheza na mbwa, alikuwa bado yupo Bukoba, akaposti ile video tukasema da, Nandy amemkumbuka Ruge, anaanza kutuonyesha sasa ukaribu ambao alikuwa nao kati yake na Ruge. Sasa siku ya leo tena amekuja kuonyesha bado ana majonzi makubwa baada ya Ruge kufariki. Kupitia Insta story yake alianza kuposti video fulani hivi za CD zake, kwa sababu kama ambavyo unafahamu ali release album yake mwaka jana, kwa hiyo amekuwa akiposti CD zake zile, anakaribia kuanza kuziuza. Alafu video ya pili akaposti ni shehe huyu alikuwa akitoa mawaidha akisema kwamba usihudhunike unapoona mwenzako amepita mbele yako ana gari au ana nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Kwa hiyo ile unahudhunika, mbona fulani amepata mimi nimekosa, unakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Video ya pili tena akaendelea kumposti yule shehe ambaye alikuwa akizungumza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuendelea kutoa mawaidha kwa wale waumini ambao alikuwa nao wakati huo. Video ya tatu akaposti wimbo, anausikiliza wimbo alafu kama anatoa machozi fulani hivi akuandika kitu. Video ya nne akaposti hiyo video akiwa anaimba alafu anasikika akitoa machozi alafu akaandika hivi, I miss you, I miss you, I miss you, I miss you. Akaka kile kimoji cha moyo kupasuka, na imani utafahamu kwamba mara nyingi tunapokuwa tunaandika labda mtu amefariki, waga tunaweka ile emoji ya moyo kupasuka hivi kama moyo alafu umechanika katikati. Video iliyofuatia aliposti bado ule ule wimbo ambao alikuwa akiusikiliza, alafu akaandika hivi, nilikutumia hii nyimbo nikakwambia ndiyo nyimbo nayosikiliza kila nikilala, naipenda, fanya urudi. You just smile na kuniambia don't worry, ila umekuwa jasiri, unakaa mwenyewe nyumbani, kweli umekuwa mke. Wache nirudie kusoma maneno haya. Nilikutumia hii nyimbo nikikwambia ndiyo nyimbo nayosikiliza kila nikilala, naipenda, fanya urudi. You just smile na kuniambia don't worry, ila umekuwa jasiri, unakaa mwenyewe nyumbani, kweli umekuwa mke. Akaweka kimoji fulani hivi kama cha kutulia hivi, yani kinafikiria jambo. Don't worry, ila umekuwa jasiri, unakaa mwenyewe nyumbani, kweli umekuwa mke. Ni maandishi ya Nandy ambayo ameandika katika ukurasa, katika Insta story yake. Ni maandishi ambayo unaweza kujikuta unadondoka hata na machozi, kwa sababu usijali, ila umekuwa jasiri, unakaa nyumbani peke yako, kweli umekuwa mke. Nandy aliendelea kuandika, kaandika hivi, akaweka video nyingine iliyofuatia.
Ya ule ule wimbo akiwa anasikiliza, alafu akaandika I remember you forced me kusafiri China kisirisiri, ukinisisitiza nisiseme wala kuposti na safiri China, sababu wanadamu sio wazuri, wakigundua unachofata China kinaweza kisifanikiwe. Unaongea hayo yote ukiwa mgonjwa na kuambia why nisisubiri uwe sawa, unaniambia furaha yako ni mimi kufanya kazi, itakupa nguvu zaidi. Niko kwenye ndege na kutumia voice ya huu wimbo, then I told you you are happy without me, unanijibu no, I'm nothing without you. Kikweli Nandy anaonekana yupo katika majonzi makubwa sana, na yaweza kuwa kuna jambo ambalo limemfanya mpaka amefika katika majonzi haya. Unajua wewe unapokuwa unakumbuka zile moment ambapo ulikuwa na mpendwa wako, mnafurahi, mnacheka. Anamaanisha kwamba alipokuwa akisafiri kwenda China, alivyomuaga Ruge, Ruge akamwambia kwamba usiseme unaenda China, usimuage mtu, na wala unapoposti usiandike kama upo China, kwa sababu wanadamu sio watu wazuri, wanaweza ukafanya jambo lako lisifanikiwe. Lakini alipokuwa kwenye ndege alimtumia voice ya wimbo, akaandika kwamba niko kwenye ndege na kutumia voice ya hii nyimbo, then I told you you are happy without me, kwamba una furaha bila kuwepo mimi. Unanijibu no, I'm nothing without you, kwamba mi si kila kitu bila wewe, yani siko happy, siko hivyo kwa sababu wewe haupo. Ni kitendo ambacho kinaendelea kumuumiza Nandy, akiendelea kukumbuka wema wa Ruge ambaye alikuwa nao katika maisha yake. Aliendelea kuposti, safari ya kuposti video, aliposti picha ya Ruge. Picha hiyo alipiga akiwa kwenye nyumba moja hivi, amevaa suruali nyeusi, viatu vyeusi na shati la draft. Akaandika hivi: I remember this day, ulinishtukiza na kuniambia twende nikaone nyumba ya wazazi. Ulivyofika ukaiona ulifurahi sana. I can see your face. Hapo ulifurahi mno. Wakati tunarudi uliniambia, Nandy, naweza nikakupa kila siku 1,500,000, lakini nitakuwa sikujengee msingi mzuri. Unajua why kila ukiniomba pesa ya nyumba na kutafutia kazi ni sababu nilitaka uwe na uchungu wa jasho lako. I'm so proud of you. Uliniambia huamini kama hela zote zile nilikuwa kweli nazipeleka site. Kiukweli tuliongeza kitu kwenye maisha yetu siku hiyo. Akaweka kile kimoji cha love, akaishia hapo. Hii ni nyumba ya wazazi kama ambavyo Nandy amesema. Tunafahamu Nandy aliwajengea wazazi wake nyumba, na mwaka jana mwishoni aliweza kuipost katika ukurasa wake wa Instagram, akasema hiki ni kidogo ambacho nimewajengea wazazi wangu. Watu wengi sana walimpongeza kwa hatua ile, kwa sababu ni wanamuziki wengi ambao wapo siku nyingi katika game ya muziki wa Bongo Flava na hata muziki tofauti tofauti ambao unawaingizia pesa kiasi kikubwa, lakini hawajawahi kufanya makubwa kama ambao ameyafanya yeye kwa muda mfupi ambao ameingia katika muziki. Hajafikisha hata miaka 6, lakini amefanya makubwa zaidi ya hayo ya kuweza kujengea wazazi wake nyumba, kuweza kufanya makolabo na wasanii wakubwa kutoka nchi tofauti tofauti, kuweza kushinda tuzo mbalimbali. Hatua hii ya kuweza kuwajengea wazazi wake nyumba ilikuwa ni hatua kubwa sana ambayo alipiga, na watu wengi sana walimpongeza kwa umri wake mdogo alionao. Angekuwa ni mtu wa kuweza kufanya starehe mbalimbali na kufanya vitu vya tofauti tofauti, lakini aliwaza kubwa la kuweza kuwajengea wazazi wake nyumba. Lakini kumbe haikuwa akili yake peke yake, kuna mchango mkubwa sana wa Ruge, ambapo alikuwa kila akimwomba pesa anamtafutia kazi afanye ili aweze kuwa na sehemu ya kujistiri. Hata siku maisha yake yakiwa tofauti atarudi kwa wazazi wake atakaa. Kwa hiyo ni kitendo cha kumpongeza sana Ruge, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi, kwa sababu unapompa mtu siku zote nyavu unakuwa umemsaidia, tofauti na mtu ambaye unampa samaki. Wewe ukija sasa hivi unaomba samaki nitakupa, ukija kesho unaomba samaki nitakupa, lakini sikujengi kiakili ni namna gani unaweza kutafuta samaki wako. Hata mimi siku nikiwa sina samaki, wewe usiweze kushinda njaa au kulala njaa na familia yako. That's why tunakwambia tunakupa nyavu. Na ndio maana Ruge alikuwa na uwezo wa kumpa Nandy kila siku 1,500,000, lakini aliona kwa nini asimtafutie kazi, atapata zaidi ya 1,500,000 na ataweza kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kitamsaidia. Kwa hiyo ni kauli ambayo Ruge aliwahi kumwambia Nandy, na Nandy kwa siku ya leo ameshare na sisi kupitia Insta story yake. Kiukweli inaumiza sana. Sijui Nandy sasa hivi yupo katika hali gani, lakini anaonekana yupo katika maumivu makali sana. Ni juzi tu tumemaliza 40 ya Ruge, leo hii bado hajawezi kumtoka moyoni kirahisi. Asikwambie mtu, kuondokewa na mpendwa wako ni ngumu mno kumtoka. Yani milele na milele watakuja, wataondoka, watakaa, wataishi, lakini mtu aliyeacha alama katika maisha yako, kuondoka katika maisha yako huwa ni kazi ngumu sana. Kiukweli inaumiza, inaumiza sana. Baada ya kuposti hiyo picha ambayo alimposti Ruge akiwa amesimama katika nyumba ya wazazi wake na kuandika maandishi hayo, aliposti video clip ikimuonyesha shehe mmoja akiendelea kutoa mawaidha, akasema kwamba Maneno alikuwa akiyazungumza kwamba unapoona majaribu yanakuwa mengi katika maisha yako, basi ujue kuna neema inakuja mbele yako. Ya ilikuwa ni maneno ambayo alikuwa akiyazungumza shehe. Kiukweli ukiyafikiria, hata kama wewe uko hapo nyumbani unaweza kufikiria kwamba kuna muda fulani matatizo yanakuwa mengi, lakini baadaye unakuta neema inakuwa mbele yako. Ndio maana akasema kwamba fa inna ma'al yusri yusra, kwamba inapozidi dhiki, linapozidi giza, kuna mwanga unakuja mbele yako. Amezungumza maneno fulani ya lugha ya Kiarabu, lakini Kiarabu chake alikuwa akisema kwamba fa inna ma'al yusri yusra, na Kiswahili chake alikuwa akimaanisha kwamba kuna muda mitihani inapozidi neema inakuja karibu na wewe. Kwa hiyo kiukweli amekuwa ni mwenye mawazo sana, mawazo mno, na tunaendelea kumpa pole. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu kwa mara nyingine tena katika YouTube channel yetu. Usikose kusubscribe na usikose kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ambayo inakuwa imetufikia. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.